Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana.
Welcome back to our top 3 videos of the day, mazee, na ukinicheki wewe jua mbiu ya mgambo imelia, na once mbiu ya mgambo ikilia, jua kuna jambo. Na
Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana, mtapenda.
Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula. Mazee, kama hujapiga hiyo challenge wewe uko nyuma. Anyway, President William Ruto alipost hiyo video ya ambayo ni alikuwa nini? Alikuwa Talanta Stadium. So akaamua kuonyesha that unajua mimi sikuja kufanya mchezo hapa, mimi nachapa kazi na obvious mimi ni mchapa kazi, okay? So amekuja kuonyesha Wakenya that tuliahidi na ndio tunatimiza. Sawa sawa. So kwa hiyo post yake ambayo alikuwa ameweka, obvious alikuwa ameweka kwa account yake ya, kuna account ya State House na kuna account ya yake yenye anatumia William Samoei Ruto. Kenyans wanakuanga na kiburi ile design yenyewe hawaogopi hata mkuu kwa account yake ya TikTok, because comments zenye zilikuwa zinapatikana kwa hiyo post ungeshangaa huyu ni Kasongo anaambiwa wenyewe Kenyans maze. Okay, so question ya T. Enyewe ni Wakenya hampendi development ama hampendi Kasongo? Because huyu jamaa amekuja kuonyesha that okay, niliwaahidi na ndio tumetimiza. Sawa sawa. Kwa watu ambao walikuwa wanaona ni kama tuwezi fanya, kwa watu ambao walikuwa wanaona ni kama tumechelewa, sisi ni watu wa kusema na kutenda, okay? But sasa Wakenya wameamua kuonyesha, okay, umefanya ndio, lakini wewe yako ni one time. Ndio hizi comments hapa, pitieni pole pole tu mkijione.
Hey, nyinyi watu. Did you see we are trending?
Yes!
You know we are trending nyinyi?
Yes!
Kwanza let me tell you one thing. Do you know Fabrizio? Nani anajua Fabrizio?
Me!
Ah, okay, you know Fabrizio?
Yes!
He has reposted us, I think, today in the morning. Tunasema GGMU to the world bado, si ndio?
Yes!
Alafu today there's a tragedy that happened in Manchester. Sawa?
Yes.
Today we are also say commemorating that day that we lost players in a plane crash. And I think 20, 28 people or 30 people died. Players, 8 players died on that day. So bado tunawakumbuka leo. Sawa? So it's a sad day for Manchester.
Yes.
Lakini kesho tunapiga Tottenham vibaya sana, si ndio? Maliza mnyonge, si ndio?
Tukiachana na hiyo, tuliwaambia Kenya to the world. Obvious tunasemanga siku zote Kenya ni always on top kila wakati. Kenya ni tukiamua tumesema tumesema, unaona? So kuna hii post fulani ya, okay, hii nayo ni kwa mafans wa wanapenda football obvious. So kuna post fulani yenye I think ni mwalimu fulani wa CBC. Obvious sasa ni CBC, unaona, sijui ni wa grade 1 ama 2. So alipost clip fulani hapo akiwa na wanafunzi wake. Yeah, so huyu mwalimu ni mwalimu wa
Glory, glory, Man United! Glory, glory, Man United! Glory, glory, Man United!
Nani?
Casemiro.
Captain ni nani?
Bruno.
Alafu kuna nani?
Cunha! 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 Cunha!
Kenya iko chini juu.
Juu!
Ni fan wa Manchester United, okay? So alikuwa amekuja na mafuraha zake obvious, ili kwa Monday akaona wacha niunde kitu na watoto wangu alafu ni post, okay? So baada ya kupost, kuna the famous reporter ama jamaa fulani anajulikana kama Fabrizio Romano. Au Fabrizio Romano ule ni msee mwenye anapostingi updates zote za football. Once yeye amesema ni hivyo, ukisikia "Ah, here we go," jua ni mara moja here we go. So ule jamaa alikuwa reposted kwa account ya nani ya Fabrizio Romano, na hiyo imefanya Kenya imekuwa another thing because now watu wanaona Kenya ikiwa like Kenyans wako wanakuanga na influence yenye Wakenya wanakuanga nayo ni unrelatable. Unaget? Ni ile influence yenye Mkenya obvious, unajua kusurvive na Mkenya. Okay. Kenyans ni Kenyans. Sawa sawa. Yeah, Kenyans ni Kenyans. Congratulations to the person, to the teacher ambaye alifanya ile kitu. Yeah, hiyo ni fiti sana. Mazi. Jua Gen Z walikuwa wamejuana kwa watu wa maandamano. So Gen Z kila wakati ukisikia Gen Z utasikia tu maandamano, ukisikia Gen Z utasikia tu maandamano. But no, hiyo ilichange kitambo because nowadays unapata tunahubiri neno huku nje. Yeah. Huyu dem amekuja street na ameamua ni aje, wacha to serve God. Unaget?
Msituone hapa mseme tukomboka. We are not here to collect your offerings. Praise the name of the living God. We work, we have money, the Lord has blessed us, and we are not here. Sisi si wale watu wenye mnasema hawa wako hapa hivi watu con, ati ama wako hapa hivi juu ya pesa. No, we are here because what we have is more than silver and gold. Praise the name of the living God. Whatever we are offering you is better than connection, is better than money, is better than that big house, is better than that car, is better than that love, Eros love, the one that you are receiving, that romantic love. Praise the name of Jesus.
Amen.
Whatever we are here to offer you is something that will stand for you eternity. This something will last forever. Praise the name of the living God.
Amen.
It is called eternal life. We normally say life is short, but we forget that eternity is so long. Eternity is forever.
Amen.
We are here on earth just for a period of time. We are here on earth just for a period of time. I am sure you've already seen some people have died.
Amen.
Even you, you will die someday. Me too, I will die someday.
Inevitably.
But where you're going to spend eternity is what matters.
Kama ni mbaya ni mbaya, si tumeamua kuserve God na hivyo ndo tutafanya. Kama ni kuimba tutaimba, kama ni kupraise tutapraise, kama ni kufanya anything tunasikia kufanya sisi tutafanya. Okay, kama ni like Kenya for Jesus Christ. Gen Z ni siku hizi ni wa God. Unaona, kama uko hapo bado unafikiria kupanga maandamano wakati wengine wanaenda ku serve God, then you still have a long way to go. Una get you have to do better with your life. So huyu dem amekuja na amesema ni aje, si ati tunakuja hapa kuwapreachia because tunataka do yenu, okay? Hatutaki pesa zenu, tuko nazo. Yeye ndiye amesema ako na do. Yeah, sisi sio sisi wote. Yeye amesema tuko na do zetu, na si ati tumekuja hapa sababu tunataka do. Tumekuja hapa kuwapatia the truth. Unaget? One thing about Christianity, about religions, unajua kuna watu kuna ukifuatilia history ya religion utakuja kupata iko tofauti ya. Waislamu wanasema hivi, wengine wanasema hivi, but inategemea na the way wewe mwenyewe umeamua kuweka your things ama umeamua kufanya whatever you are doing, penye umeamua ku keep your faith na your faith actually, yeah. Mahali kwenye umeamua ku keep your faith, hapo ndio kitu ya maana. But sasa Gen Z waliamua we are for Christ Jesus na haturudi nyuma hata lini liwe, hata liwalo na liwe, sawa sawa, liwalo na liwe, yenye itakuwa ikue kama mbaya mbaya. Sisi tuliamua tuko saved na hivyo ndio ilikuwa. So hiyo ndio nilikuwa nayo leo. At least make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Adios muchacho.